Maua na siri zake. Welcome to PRADO TV. PRADO TV with a lot more in the world. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Hapa PRADO TV ndio tunafanya utafiti huku na kule mpaka tupate kitu na ukweli wake, na pia tujue kwa nini hiyo kitu ilikuwepo. Sasa leo tunataka kujua kuhusu maua. Wengi wanajua maua lakini hawashughuliki na maua. Maua number one, vile wengi wanajua maua inaonyesha upendo. Maua inaonyesha upendo. Na tena harufu ya maua inafanya mpaka akili yako inakumbuka maendeleo. Maua inatibu akili pia. Kwa hivyo maua ni kitu muhimu. Maua ni dawa kubwa. Zamani wazungu walibelieve mafuta ya kupika inaweza tengenezwa na nyama peke yake. Lakini hawakugundua kama maua inaweza tengeneza mafuta ya kupika, mafuta ya kupaka na pia marashi ya kupiga mwilini. Wazungu walijua maua ni ya upendo peke yake, ni ya mapenzi. Hawakugundua kama maua unaweza tumia kwa njia zingine pia. Lakini watoto wa Shem ama Wahindi walikuja wakagundua maua unaweza tengeneza nayo mafuta ya kupika, mafuta ya kupaka, marashi na pia unaweza tengeneza nayo vitu nyingi sana. Inamaanisha maua ni kitu muhimu. Kweli maua inaonyesha upendo na harufu ya maua inatibu mpaka ubongo. Ukiwa unapenda kunuza maua mara nyingi, akili yako itakumbuka wealth. Maua inatibu akili. Na maua ni dawa kubwa sana kwa maisha ya binadamu. Tumefanya utafiti tukapata Wahindi ndio walichukua maua ya sunflower wakatengeneza nayo mafuta ya kupika, na pia walitumia maua ya sunflower kama kutengeneza nayo mafuta ya kupaka. Na baadaye wazungu walikuja wakagundua maua unaweza tengeneza nayo mafuta ya ku bleach mwili, ya kuchange ukitaka kukua Mwafrika ama unataka kukua mzungu ama unataka kukua Mhindi. Ukiwa unataka kukua mtoto wa Shem ambayo ni Mhindi, ama unataka kukua mtoto wa Japheth ambaye ni mzungu, ama unataka kukua mtoto wa Ham ambaye ni Mwafrika, hiyo maua iko na uwezo ya kuchange creation ya binadamu. Maua ukipanda kwa boma yako itaonyesha upendo, na pia maisha yenu hapo kwa boma itakuwa na baraka nyingi, kwa maana kitu ambaye Mungu anapenda ya kwanza ni maua, kwa sababu kuna siri hapa ndani ya maua ambaye leo tutatamuka. Please subscribe and share our videos. Share on Facebook page ni PRADO TV. Please like. Hii maua inatengeneza mpaka rangi ya kupaka kwa nyumba, ya kupaka kwa meza, ya kutengeneza vitu nyingi inatoka kwa hii maua. Maua ni kitu muhimu hapa dunia. Sasa siri ya maua kubwa, kwa sababu maua inatengeneza vitu nyingi hivyo kwa nini? Leo tunataka kujua ukweli kuhusu maua. Ukiwa unapenda kupanda maua, maua inaleta pia watoto. Maua inaleta watoto wengi.
Inafanya unazaa kisawasawa. Ukiwa unapenda kunuza maua, ikiwa unapenda kupanda maua kwako, maua inaleta watoto. Sasa siri kubwa sana ambayo ni nzito, Allah ama Mwenyezi Mungu haifanani na binadamu, kwa sababu binadamu anatumia damu, na binadamu anaenda kwa choo, na binadamu anakula, na binadamu anakufa na anagonjeka na anasikia njaa, lakini Mungu hana hizo sifa za binadamu. Mungu hafanani na binadamu. Wakati Mungu aliumba binadamu, hakuficha binadamu siri yoyote. Alituambia kila kitu, alitupatia uwezo zote hapa dunia. Inamaanisha maua iko na meaning yake. Allah anafanana na hizo maua. Hizo sifa zote za maua ni za Allah, ni za Mwenyezi Mungu. Ikiwa red ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukiona maua yeyote kila mahali, ujue hizo ni kala za Allah, ushukuru Mwenyezi Mungu. Usipite maua bila kushukuru Mwenyezi Mungu. Maua ni sifa za Allah na maua ni kala zake Allah. Sifa zote za Allah zinapatikana pia hapo kwa maua. Ukiona maua ushaona sifa ya Allah. Sasa maua inaonyesha, mara nyingi inaonyesha upendo na Allah anatupenda. Maua inaonyesha vitu nyingi sana kwa maisha ya binadamu. Maua ni kala za Allah. Allah ako na kala nyingi zaidi. Asanteni, hapa ndio Prado TV, mahali tunapata mawaidha nyingi, tunafanya utafiti ndio tunaleta hapa. Thank you so much. Please subscribe on our channel Prado TV.